Ya michezo. Chipukizi Kalle Rovanpera kutoka Ufini amechukua uongozi wa siku kwenye mashindano ya Safari Rally baada ya kukamilika kwa siku ya pili mjini Naivasha. Hapo kesho madereva hao watakamilisha vitengo vitatu wakisaka ubingwa wa mwaka huu. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Mamia ya wapenzi wa mbio za magari walijitokeza hii leo kushabikia madereva mbalimbali kwenye siku ya pili ya mbio za Safari Rally mjini Naivasha. Chipukizi kutoka Finland, Kalle Rovanpera alikuwa dereva bora wa siku baada ya kuandikisha muda wa saa 1 dakika 16 sekunde 6 na kushikilia uongozi wa siku.
We were pushing quite fast, and then of course we also kept our own pace on the rough sections. We tried to keep the car in one piece, no punctures or anything, so I think that's the biggest thing.
Dereva wa Toyota Elfyn Evans alimaliza siku katika nafasi ya pili huku Takamoto Katsuta akishikilia nafasi ya tatu dakika moja nyuma ya Rovanpera.
I've been trying to drive sensible all the day in a really rough part. I think we have managed it quite well, but just we were missing a little bit of performance in a more open space, I would say. We have made some change in this service; it was much better. I hope we can still improve a little bit for tomorrow.
We had a stone on the road, so yeah, we obviously hit it, but it was far too big, so yeah, it put us off the road and we got some damage to the car.
Licha ya kukumbwa na changamoto za mitambo, dereva Thierry Neuville kutoka Ubelgiji alimaliza siku katika nafasi ya nne huku Adrien Fourmaux akikamilisha tano bora. Madereva watatarajiwa kushiriki vituo vitatu siku ya Jumamosi. Ilikuwa ni Pasaka njema kwa mashabiki wa mbio za magari za safari ambao walijitokeza katika vituo mbalimbali kuona umahiri wa madereva wapendao. Hapo kesho kibarua kitakuwa kwa madereva hao kuona je, ni nani atakuwa akiongoza siku kabla mashindano hayo kufikia ukingoni. Robinson Okenye, KTN Michezo, katika kaunti ya Nakuru.
Robinson yuko pale kukuletea taarifa.